J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kuizungumza michezo. Michezo ndio kazi yetu. Nipo na ndugu yangu hapa Steve Njema, kwa namna ambavyo tukiachagiza na kuyachakata yale yote ambayo anachukua nafasi kubwa zaidi ni kuhusiana na Bala Musa Conte ambaye amekuwa anatingisha vichwa vingi sana vya habari, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe ambaye amekuwa na kizungumkuti. Je, ataendelea kusalia Simba ama ataenda kuwatumikia Young Africans? Yote hayo tutakuja kuyazungumzia hapa, lakini pia kuhusiana na uongozi wa Simba baada ya tajiri Mo Dewji kuibuka na kuzungumza mambo mengi sana. Karibu sana tuzungumze na Steve Njema. Njema, hapo vizuri?
Niko poa, mambo vipi sasa?
Mambo yanasonga.
Namshukuru Mungu.
Bana, tuanzie na Mo Dewji ama tuanzie wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kumekuwa na kizungumkuti baada ya tajiri kuibuka na kuzungumzia mambo mengi sana. Ni kama mashabiki wa Simba ile kiu ambayo tajiri alitaka kuzungumzia ni kama hajaikata. Umemtazama Mo, hii ni taswira ya namna gani kwa uongozi wa klabu kwa namna ambavyo kauli alizozizungumzia?
Kwanza amezungumza vitu vingi ambavyo yeye alihisi kwamba vinaweza vikaenda kukata kiu ya mashabiki wa Simba, lakini kwa kiasi fulani zimeenda kuongeza maswali mengi sana ambayo watu wanaendelea kujiuliza, na nadhani moja kati ya kitu ambacho kwangu mimi naweza ukawa ni mtazamo wangu kuhusiana na kile kinachoendelea Simba mpaka sasa hivi, ni klabu ambayo mpaka sasa hivi ukiangalia kuna mpasuko mkubwa sana, kwa sababu mashabiki kuna ambacho wanakiamini, viongozi kuna ambacho wanakiamini, timu haifanyi vizuri kiwanjani. Kwa hiyo unaweza ukatazama namna ambavyo timu kuna umoja fulani unakosekana, na kwenye timu yote ya mpira wa miguu kunahitajika kuwa na ushirikiano wa watu wengi sana ili kuweza kufanikisha kile ambacho timu nzima inakuwa inahitaji kuweza kukifanikisha. Na unajua msingi wa matatizo yote haya ni kwamba mchakato wa mabadiliko haujakamilika, kwa sababu lengo la mabadiliko ya uendeshaji kwenye hivi vilabu vya Simba, Yanga pamoja na klabu yote ile ya wanachama kwenda kwenye kampuni kutoka kwenye uendeshaji wa kawaida ni kuifanya klabu ikawa ina uwezo wa kujiendesha yenyewe. Lakini mpaka sasa hivi Simba haiwezi kujiendesha yenyewe, inamtegemea Mohamed Dewji. Kwa hiyo chochote ambacho atakuja mbele ya kamera kuzungumza, mnapaswa kukubaliana naye, kwa sababu nyie hamwezi kusimama kama nyie. Young Africans the same, hawawezi kusimama wenyewe kwa sababu mchakato wa mabadiliko bado haujakamilika. Wanamtegemea GSM. Inamaanisha kwamba sasa hivi GSM akiondoka Yanga, Yanga itabakia timu ambayo haina uwezo wa kiuchumi. The same kwa Simba, akiondoka Mo Dewji, Simba itabaki haina chochote. Lakini kama michakato ya mabadiliko ingekamilika, inamaanisha kwamba zile hisa kama Mohamed Dewji angetaka kuziondoa, alipaswa kuuza hisa, sio kutoa tu hivi. Yaani anatakiwa auze hisa kwa mtu mwingine. Umeelewa eh? Kwa hiyo klabu inabaki kuwa vile vile kama ambavyo ilikuwepo, yani pesa inabaki kuwa pale pale, kila kitu kinabaki kuwa pale pale. Lakini sasa hivi Mo Dewji akiamua kuondoka, maana yake anaondoka na pesa zake zote. Kwa GSM na kwenyewe kwa Yanga ni vile vile. Sasa ukijaribu kuangalia vitu vingi sana ambavyo Mo Dewji alikuwa anazungumza pale, vinatupa taswira ya kwamba bado vilabu vyetu havina uwezo wa kujiendesha vyenyewe kama vyenyewe, hasa kwenye engo ya kiuchumi zaidi. Na moja kati ya eneo ambalo aligusia ni kwenye pesa ambazo alizitoa. Watu wengi wana doubt kwa nini anataja kiasi. Hata ningekuwa mimi ningetaja kiasi.
Hata ni Steve.
Na hata angekuwa mtu mwingine yeyote angetaja kiasi ambacho ametoa.
Yeye amezungumzia tangia 2018 ameweka bilioni 87. Watu wakahoji ya kwamba kwa nini tajiri anasema kwamba ameweka tu pesa lakini hataji yeye amenufaika na nini na Simba. Hiyo ndio imekuwa hoja kuu sana.
Yeah, of course. Ni hoja ambayo naiona kwa watu wengi sana. Lakini naomba nikuulize kitu kimoja. Ulishawahi kusikia wapi mdhamini wa timu fulani anatoa pesa ya udhamini, let's say ya kukaa kifuani hapa, alafu baada ya msimu kuisha anawaambia kwamba nimepata faida kiasi gani kwenye biashara zangu kutokana na nyie kuwatangaza? Ushawahi kuona?
Tuchukulie tu mfano klabu yoyote ama klabu zote duniani.
Duniani zote hicho kitu hakijawahi kutokea, kwa sababu ukiwekeza kwenye mpira wa miguu malipo ambayo unayapata yanakuja kwa mlango mwingine. Sio kwamba labda umeweka pesa kwenye klabu ya Chelsea, klabu ya Azam, klabu ya Yanga, alafu pesa utaipata baada ya Yanga tu kumfunga Simba. Hapana, unaipata kutokana na visibility ambayo wewe unaipata ya kampuni yako, then wewe una kazi nyingine tena ya kwenda kufanya biashara.
Ambacho hicho ni kitu kingine kinahitaji knowledge nyingine kabisa, watu ambao wana vichwa vingine kabisa vya kufanya biashara. Kwa hiyo Mo Dewji ambacho anakifanya Simba, anatangaza bidhaa zake. Lakini kwenye kufanya biashara huko kuna watu wengine ambao wanahusika kwenye kumpa hayo kuweka maarifa yao hapo kwa ajili ya biashara hizo ziweze kwenda. Kwa hiyo inawezekana hata yeye akitaka kutaja amefaidika kiasi gani, anaweza kushindwa, kwa sababu inaweza ikawa ni ngumu kujua kwamba je, faida ambayo anaipata ni kwa sababu tu anatangaza na Simba au ni kwa sababu na yeye anafanya matangazo kwenye mitandao ya kijamii, tunaona na maeneo mbalimbali anafanya hizi CSR, sio kama unaelewa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuja na tathmini ambayo pengine inaweza ikawa inakata kiu ya kila mtu kwamba Mo Dewji anafaidika kiasi gani. Ni kitu ambacho mimi sikutegemea kwamba anaweza kaja kuzungumza. Lakini ukweli ni kwamba sio kwamba anapata hasara. Lakini kingine pia ambacho watu wanapaswa kujua ni kwamba ana haki ya kuzungumza vile. Umeelewa? Kwa sababu hiyo pesa kweli anatoa. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa twende kwa details zaidi. Simba kinachoangusha sasa hivi ni aina ya watu ambao wanamsaidia Mo Dewji.
Simba kinachoangusha
Ni aina ya watu ambao wanamsaidia Mo Dewji kwenda kwenye mafanikio ambayo anataka Simba ifike. Simba Sports Club msimu wa mwaka 2023-24 walifanya usajili wa bilioni 5.6. Msimu wa mwaka 2024-25 ambao ndo umemalizika, sawa, Simba wamefanya usajili wa bilioni 6 point something.
7.
Yes.
Na kuna kipindi tajiri alisema ametoa bilioni 7 kwa usajili, ulikuwa ni msimu gani?
Kwa details zilizopo ambazo mimi nazifahamu ni bilioni 6.
Lakini bosi alisema ametoa bilioni 7. Yeye kama bosi alisema ametoa bilioni
Alisema bilioni, okay, let's say ni bilioni 7. Sawa? Mishahara pamoja na uendeshaji wa timu, kwa maana yani masuala ya mishahara wafanyakazi wa Simba pamoja na wachezaji wote bilioni 7 point something kwenye hiyo misimu miwili. Kusini mwa jangwa la Sahara ni timu chache sana ambazo zinaweza zikamatch hiyo budget. Simba kwenye hii misimu miwili hakuna chochote ambacho wameambulia. Haiwezi kuwa sahihi timu ambayo imetumia pesa kiasi hicho alafu isifanikiwe. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba Mohamed Dewji yeye anahusika kwenye kutoa pesa peke yake. Yaani sio mtu ambaye ana watu ambao pengine wanaweza wakamsaidia kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo kwa upande wa Yanga inafanyaje inatokea.
saidia.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kwanza watu ambao wanaleta wachezaji Simba, kwa sababu hapo ukiangalia hiyo budget unapata taswira ya vitu kama vitatu vinne hivi. Kitu cha kwanza unapata taswira ya kwamba watu ambao wanafanya usajili wanakosea kwenye usajili, kwa maana ya kuwahitaji wachezaji ambao hawawezi kuisaidia Simba. Kitu cha pili, assumption tu. Inawezekana labda wanachukua zile 10% ambazo mara nyingi tumekuwa tunazizungumza kwamba kuna mchezaji anakuwa anahitajika kwenye dirisha la usajili wa let's say dola 300,000 za Kimarekani. Alafu kuna kiongozi kwenye hiyo dola 300,000 anataka apige kidogo. Sasa ukikutana na mchezaji ambaye anaamini kwenye uwezo wake, hawezi kukubali eti mgawane pesa yeye ambaye anapaswa kuja kwenye timu ya usajili. Kwa hiyo automatically utaenda kumkosa huyo mchezaji. Na moja kati ya kitu ambacho Simba kimekuwa kinawasumbua ni wanashindwa kupata zile target zao kwenye usajili. Mara nyingi wamekuwa wakiwa wanamhitaji mchezaji inashindikana, then wanaenda kwenye chaguo lao la pili. Kitu ambacho mara nyingi kwenye timu ya mpira wa miguu kama unataka kushindana hakitaki kuwepo kwenye timu yako. Umeelewa? Kwa hiyo hilo pia linaweza likawa linasababisha na hiyo ambayo nimekuambia swala la 10%. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kingine ambacho kina taswira kwenye hilo ambalo nimekuambia la watu ambao wanamsaidia Mohamed Dewji ni kama vile kuna changamoto ya namna ambavyo wanaendesha mambo yao, ni namna ambavyo wanaendesha timu kwenye msimu. Kwa mfano Simba msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto za kulipa bonuses, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, na ile ni swala ambalo lilitokea kwenye mchezo wa Young Africans, nasemekana wachezaji watoka kugoma kucheza na nini na vitu kama hizo, lakini nasemekana Mohamed Dewji anatoa pesa.
Pesa alishatoa
Yeah, yani Mohamed Dewji inaonekana hana mkono mfupi kabisa.
Mo Dewji
Hana mkono mfupi kabisa. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu ambaye ana mkono mfupi, zile bilioni 22 I think nje ya mfumo, umeelewa eh?
ambazo zipo nje taratibu.
Asingeweza kuzitoa. Kwa nadhani sasa hivi ni wakati ambao Mo Dewji anatakiwa kuangalia namna gani ambavyo pengine labda anaweka watu ambao wanaweza kumsaidia.
Hilo sisi tumeliona mimi na yeye Njema. Ni kivipi Mo Dewji hajaliona hilo tatizo? Na yeye hajaligusia kabisa.
Yeah, of course. Sasa unajua kuna muda ukiwa kwenye tatizo unaweza ukawa hulioni tatizo.
Ambao wanaliona tatizo ni watu wa nje. Sasa itafuatana na wewe ni namna gani ambavyo una react kutokana na kile ambacho watu wanakizungumza. Je, unahisi labda watu wanazungumza kwa mizengwe au unahisi watu wanazungumza wakiwa serious na wanataka kukusaidia? Umeelewa eh? Lakini mimi kitu ambacho nina imani nacho ni kwamba Mo Dewji lazima atafanya mabadiliko kwenye hilo eneo, kwa sababu
Kitu ambacho una imani nacho.
Mo Dewji atafanya mabadiliko kwenye hilo eneo, watu ambao wanamsaidia, kwa sababu pia alizungumza kwamba wataimarisha bodi yao ya wakurugenzi kama ambavyo mashabiki walikuwa wanasema, lakini kwenye masuala ya kiuendeshaji wa timu watafanya maboresho. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho wanasimba wanatakiwa tu kusubiri. Kwa hiyo nadhani watu wanaomsaidia ndio changamoto.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.